Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu mpenda kheri, leo ni tarehe 26 za mwezi wa pili mwaka 2023. Ni Alhuda pia kwa nafasi nyingine kukuendeleza na kukuonesha harakati zetu, namna tunavyofanya kazi pia katika ofisi yetu hii hapa. Malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba vidogo na vikubwa ambavyo vinavyotolewa na Waislamu, nafasi nzuri ya kuombea dua, kwa sababu anayetoa pia sadaka yake ni sisi kama jukumu letu kuhakikisha kwamba tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie na mwekee kheri katika maisha yake. Kama unavyoona video clip hiyo, ni jukumu letu kila Ijumaa mosi na Ijumaa pili. Watoto zetu asubuhi wanaanza kwa kupata takrima ya chai. Unavyoona ni wengi sana, tuna watoto zaidi ya 220. 220 wote wanakuwa wako pamoja nasi hapa, tunahakikisha kwamba wanapata chai, na hii ni sadaka ambayo mtu ameitoa na anahitaji pia kutoa sadaka yake ili kuwakabidhi watoto ambao wanaosoma Qur'ani. Basi tumeanza naye hilo la kuanza kuwakirimu watoto hao, wamepata alhamdulillah. Miongoni mwao kuna watoto mayatima pia, lakini Mungu aendelee kuweka baraka na mfungulie riski za maisha yake kwa ujumla. Lakini baada ya hapo, kama unavyoona pia madrasa yetu watoto bado angaliki na mapungufu mengi sana. Tunahitaji pia kukamilisha kwa kupatikana misahafu, kwa sababu watoto 250, msahafu mmoja gharama yake ni franga 5000 tu, lakini pia juzu limoja gharama yake ni franga 2500. Unaweza ukanunua juzu 10, unaweza ukanunua misahafu 10. Namba ni hiyo hapo nakuwekea ya kuchangia ya kwetu ya Limikashi, lakini pia namba yangu ni hiyo hapo ya WhatsApp. Unaweza pia na wewe ukasema unatoa sadaka yako kwa ajili ya kuweza kuchukua mikate ili watoto wale na kuweza kukuombea dua. Ni baraka zilizokuwa kubwa sana. Lakini pia kina mama kama unavyoona wanasoma hapa 45 wako hapa pia wanasoma. 220 ni watoto wadogo, 45 ni watu wazima, wazazi pia. Ukijumlisha wote wenye kusoma hapa ni wengi zaidi ya watu 263 na kuendelea, na wengine bado angaliki wanaingia mmoja baada ya mwingine. Ndugu mpenda kheri, nimekuwekea tuna shida ya busate. Ndugu mpenda kheri, nimekuwekea pia tuna shida ya misaafu na majuzo. Karibu ungane nasi Alhuda ili tuweze kuhakikisha kwamba tumeusaidia umma wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi katika nafasi ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba ni hizo, narejea tena pia na zinaendelea hapo. Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Alhuda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.